Tunaye MC Pilipili, moja kati ya wachekeshaji lakini pia mchungaji sasa hivi na jambo lake pia mwaka 2022. MC Pilipili, kwema?
Ngoja kwanza nasikia adhana. Ngoja adhana kwanza imalizike afu tutaendelea.
Sawa sawa sawa, haina shida. Nadhani tunaweza tukaendelea, si ndio? Tumeona tumpishe adhana kidogo, si ndivyo?
Ya, kwa sababu najua sisi dini zote, of course kila mtu ana imani, na sisi ni kama Love Church tunaheshimu dini zote, kila mtu na dini yake, na ndio maana niliona ya kwamba uruhusiwi kuongea wakati wa ibada. Unajua ule ni muda ambao wanafanya mazungumzo na Mungu, kwa hiyo sisi tumeheshimu. Naam.
Jambo la muhimu sana mchungaji, na ni kitu kizuri sana ambacho pia na mimi nimefurahisha sana kwa upande wangu.
Na sawa sawa bwana, nashukuru sana bwana Roger.
MC Pilipili ni mchungaji MC, lakini pia anafanya vitu vingi sana. Tumeona pia kipindi cha nyuma tuliona anataka kugombea ubunge. Juzi kati tumeona ndugu yetu pia Mwijaku naye amejitokeza amechukua fomu ya kugombea uspika wa bunge. Steve Nyerere alitoa comment nyingi sana juu ya namna ambavyo pia baadhi ya wagombea wanaoenda kuchukua fomu kwamba wengine hawana kabisa hata ile sifa ya kutaka kugombea uspika wa bunge. Uliwaza kitu kama hicho labda kwako kwenda kuchukua fomu, na comment yako ikoje juu ya Mwijaku kwenda kuchukua fomu ya kugombea uspika wa bunge?
Mimi mwenyewe nilivyomuona Mwijaku ameenda nilishtuka. Nilishtuka, lakini niliheshimu maamuzi yake. Unajua katika maisha haya ya binadamu kila mtu wa kwanza kujipima ni yeye mwenyewe, na yeye anajiona anafaa. Umeona? Kwa hivyo kama yeye anajiona anafaa, basi tunaachia nafasi aende. Na mimi naamini kwenye Chama cha Mapinduzi, naamini wana demokrasia nzuri, wanaweza wakapima, wakaangalia, wakatuletea mtu aliye bora. Kwa hiyo mwenyewe nilivyomuona ameenda nilishtuka, lakini baadaye mara nyingi anapenda sana kuheshimu mawazo ya mtu na mtu alivyojipima kwamba yeye kakaa kajiangalia vizuri, kajiona anatosha. Kajiona anatosha, kaenda. Sasa Chama cha Mapinduzi wana nafasi nzuri sana ya kuweza kupitia, alafu wenyewe watatuambia na wenyewe wanavyomuona, kwa sababu najua tuna watu wengi sana ambao ni wageni kwenye siasa, lakini tuna Chama cha Mapinduzi kina watu ambao ni wakongwe kwenye siasa ambao wanaweza wakaangalia wakasema huyu sawa, huyu sio sawa. Ila mimi mwenyewe nilivyosikia ameenda nilishtuka.
Wewe kwa mtazamo wako unahisi Mwijaku ana sifa za kuwa spika wa bunge?
Mimi sijui. Ndio maana nimesema niwaachie kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Yes, unajua wale wana vitu ambavyo vinatakiwa. Wana vitu ambavyo vinatakiwa, wanakata kwa sababu yule kuna maswali ambayo anaulizwa kwenye ile form, kuna vitu ambavyo anajibu. Sasa vile vikiangaliwa na wataalamu yes, ambao wanajua, wana uzoefu, wana demokrasia, wanaweza wakampa. Kwa hivyo imeonyesha kwanza Chama cha Mapinduzi ni kimbilio la kila mtu. Umeona, Chama cha Mapinduzi sio cha watu fulani. Chama cha Mapinduzi ni cha kila mtu. Kwa hivyo ni chama ambacho kina demokrasia pana. Ni chama ambacho kila anayetaka ataenda. Alafu kuweka kwamba kuna kamati nzuri sana na watu ambao wana ueledi wa kutosha na taratibu za chama na demokrasia ya kweli ambao wanaweza wakaonyesha bana hichi ni safi. Kwa hiyo mimi nafikiri imeonyesha ule uchama, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kuna aina ya watu ambao wangekuwa wenyewe ndio viongozi wa mule ndani wanaotoa fomu wasingempa Mwijaku. Lakini chama kimempa kwa sababu hichi ni chama cha wote wenye uwezo wote wa kufikiri. Yes. Kwa hiyo mimi nimeona ni kitu kizuri na nimeona Chama cha Mapinduzi wana demokrasia pana na kubwa na wamejipambanua kwa hilo tukio. Yeah.
Napitia pitia baadhi ya comments kwenye mitandao ya kijamii na hasa kwenye Instagram ya shemeji yetu Quit Mena. Nimeona mara nyingi anafanya matangazo ya biashara za mikanda ya kina mama ile. Watu wana comment tofauti, labda pengine ungelijibu hili. Watu wanadai kwamba mke wa mchungaji na yeye ni mchungaji, jamii inamwangalia. Jamii inamwangalia. Labda Watu wanasema inakuwaje mke wa mchungaji MC Pilipili anapromote mambo haya ya uuzaji wa mikanda na kati ni mke wa mchungaji, na anaonyesha kabisa wakati mwingine hata maumbile yake akionekana kavaa suruali ya kubana na nini. Hebu tulizungumzie pia hili.
Sawa sawa. Hilo na yenyewe pia tumeliangalia, lakini ni kwa sababu ya mikataba, yaani mikataba ambayo alikuwa ameshaingia ya muda, lakini itakapoisha hiyo mikataba hatutoendelea kufanya hivyo. Lakini ana nafasi nzuri sana ambayo anaendelea, kwa sababu mara nyingi unajua unapofanya kitu kuna baadhi ya vitu ambavyo huwezi kuendelea navyo tena. Yes, lakini tunamalizia tu mikataba itakapoisha tunaendelea.
Inakushushia labda heshima kutokana na kile ambacho anafanya matangazo hayo kwa watu ambao wanakuamini?
Hapana, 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 haishushi kabisa. Sisi ni kanisa la kizazi kipya. Yes, sisi ni kanisa la kizazi kipya, liko vizuri, yani liko vizuri, liko sawa. Na hata kwenye ile mikataba mingi ni mimi napitia, hata zile picha kabla hajapost ni mimi nazipitia na ruhusu, nazipitia na ruhusu. Kwa hiyo hata mimi niliwaambia wale kwamba bwana, baada ya nanilia hii tutaacha, na wenyewe wako vizuri. Kwa hivyo natumia tu ustaarabu.
Leo tumeona tupige story na fahamu kwamba huu ndo kwanza mwaka 2022 tumeuanza na imani pia kupitia Bongo 5 Carrymastory TV itakuwa ni interview yetu ya kwanza kabisa kufanya na wewe. Na imani pia kuna vitu vingi sana ambavyo pia labda pengine labda mchungaji MC Pilipili anavifanya safari hii mwaka 2022. Tumeona baadhi ya watu wakizungumza vitu ambavyo wanaviplani mwaka huu, labda pengine kwako hii ikoje? Kitu gani ambacho pia umetuletea hasa watu wako wa karibu?
Kwenye 2022 tuna mambo mengi sana tofauti tofauti ambayo tunayafanya, lakini naendelea kuwashukuru sana Watanzania ambao wanaendelea kusimama na mimi kwenye kuonyesha upendo kwa Watanzania wenzao. Yaani ni huduma ambayo inabebwa na Watanzania wazalendo ambao wanasimama katika upande wa Watanzania wenzao walioko chini, na kila mtu ambaye ana zaidi ya ziada anamsaidia mwingine. Kwa kupitia Love Campaign watu wengi sana wanasimama kwa ajili ya wenzao, na kuanzia kwenye wagonjwa na watu tofauti tofauti ambao wamekuwa nao. Mimi naendelea kushukuru sana kwa Tanzania kwa jinsi ya kusimama na mimi. Lakini kitu cha pili ambacho nimeona kwamba this time naweza tukakifanya vizuri ni kufanya uzinduzi wa kanisa jipya la upendo. Ninaitwa tu kanisa la upendo, na hili ni kanisa ambalo mimi ni mtumishi kwenye hilo kanisa, kwenye kuongoza jamii ya watu ambao wataonyeshana upendo wao kwa wao na kuwa wananchi wazuri, lakini pia jamii ya upendo ya Watanzania watakaoonyesha upendo kwa nchi yao ya Tanzania, lakini pia jamii ya Watanzania watakaoonyesha upendo hata kwa rais wao pia, yani kuwa na muda wa kuomba kwa ajili ya nchi yao, kuomba kwa ajili ya rais wao, lakini pia kuwa na muda wa kusaidia watu wengine ambao wako chini, walio wanyonge, wanawake, watoto, wajane. Mimi ndio natengeneza jamii ya namna hiyo. Kwa hivyo tuliona ya kwamba tupate jamii ya namna hiyo ambayo tutakuwa tunakutana karibu kila wiki. Kwa hiyo jamii ya namna hiyo sasa tulishaanza kule nyumbani, mimi napokaa Mbezi Beach. Tulianza mimi na mke wangu na mtoto wetu mdogo na mfanyakazi wa ndani kwa ibada za kwanza. Kuanzia mwaka jana tumekuwa tunafanyia ndani sebleni, baadaye tumekuja kufanyia nje, na sasa hivi tumesema mwaka huu wa 2022, kwa sababu Mungu ametuambia kwamba ni mwaka wa kuinuliwa, kwa hivyo tutoke nje na tufanye iwe kubwa zaidi. Kwa hivyo sasa tumetoka, tumekuja Kebis, na ibada ya kwanza ilifanyika wiki iliyopita, lakini Jumapili hii ya tarehe 23 tunafanya uzinduzi rasmi wa kanisa la Love Church, na ibada zake zitakuwa hapa kila siku ya Jumapili kuanzia saa 8 mchana. Na Jumapili hii tutaungana kwa pamoja na waimbaji mashuhuri akiwemo Rose Muhando, mwimbaji mashuhuri Ambwene Mwasongwe, lakini pia tuna kwaya moja inaitwa Betheli Kwaya, tuna Askofu Masanja Mkandamizaji na waimbaji wengine na wachungaji wengine wengi sana. Kwa hivyo siku hiyo kuanzia saa 8 hapa patakuwa hapatoshi. Kwa hivyo niombe kama unapajua Mwenge, basi unakuja moja moja mpaka Bamaga. Baada tu ya kituo cha ITV kinafuata cha Bamaga. Baada ya kituo cha sayansi kinafuata kituo cha Bamaga. Ukitua hapa Bamaga unaiona Kebis Hoteli. Hii ni hoteli mpya kwa sasa sababu imerudi tena. Kwa hivyo kuna ukumbi mkubwa, tunataka watu zaidi ya 1000, na mtu huyo anaanza na wewe unayeniangalia hapa, tafadhali tuweze kushiriki katika uzinduzi huo mkubwa.
Kwa hiyo unaweza kuniambia kwamba sasa hivi rasmi kwamba tutakuwa tunaabudu hapa maeneo ya Kebis, ndio?
Kabisa. Yani rasmi tunakutanika hapa, tunamuomba Mungu wetu, tunakutanika hapa tunasikiliza Injili, tunakutanika hapa tunasikia maneno ya Mungu, na hasa zaidi kuhusiana na upendo wa Mungu kwetu, upendo wa sisi wenyewe kama wanadamu, Upendo wa sisi kwa nchi yetu ya Tanzania, upendo wa sisi kwa watu wetu wengine ambao wako chini, na namna ambavyo sisi tunaweza tukasimama na kuiombea nchi yetu, kumuombea Mheshimiwa Rais wetu, lakini pia kusimama kwa ajili ya watu wengine ambao wamekata tamaa.
Okay. Labda pengine mtu anaweza kuwa anajiuliza MC Pilipili ni mtu maarufu, mashuhuri, hakuna mtu asiyejua, amefanya shughuli nyingi sana za kijamii, lakini pia hata pia amesherehesha pia vile vile kwenye maharusi mbalimbali. Iweje leo MC Pilipili na ameshakuwa mchungaji, labda pengine angekuwa amejenga kanisa lake maeneo sehemu husika, na kwa nini aje kodi hapa KBC? Kwa mtu ambaye pia kama mwenye swali kama hili tunamjibu vipi?
Ile inakuja inatokea ni kama mfano wewe si unaishi Sinza, ila sio nyumba yako, umepanga kwanza, baadaye ukishakuwa fresh unakuja unaanza. Na mimi kwa sababu naanza, nimeona tuanzie hapa, kwa sababu hapa location pako karibu, watu kutoka sehemu yoyote wataweza kufika kwa urahisi. Mtu anafika tu Mwenge anakuja hapa, anafika Makumbusho anakuja Bamaga, anafika hapo Science anakuja Bamaga, unafika Mwenge unakuja Bamaga. Kwa tumeona tuanzie hapa, tutakapokusanyika tukawa wengi, vitu vingine Mungu atatusimamia. Kwa lakini tutakuja kuwa na kanisa kubwa sana kwa hapa Dar es Salaam, lakini pia tutakuja kuwa na makanisa mengine makubwa sana pale Bahi Dodoma, kanisa kubwa sana pale Swaswa Dodoma, kanisa kubwa sana pia Arusha na sehemu nyingine. Lakini kwa sasa tunaanzia hapa kila siku ya Jumapili kuanzia saa 8. Neno la Mungu linahubiriwa hapa kila siku kuanzia saa 8. Yoyote ambaye amekata tamaa, yuko sehemu yoyote, hapa lipo tumaini. Yoyote ambaye amekataliwa na watu, popote ambapo yupo Dar es Salaam, hapa lipo tumaini kuanzia saa 8. Uzinduzi mkubwa wa aina yake utakaoondoka na baraka za watu na kuelekea hapo, sisi tuna mfungo, tumefunga siku 40 na hata mimi nimefunga siku 40 kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 9 mwezi wa pili, nikiwaombea watu wenye matatizo na shida zao, lakini pia nikiomba watu wakikabidhi mahitaji yao. Na ndio maana hata watu wanaotuangalia sasa hivi, una nafasi pia ya kunitumia vitu ambavyo ungependa nikuombee. Ingia Instagram, kwenye inbox yangu au namba yangu ya simu 0755024954, niambie kwamba naomba niombee kwenye hichi na kile na kile. Hapa tunaomba, lakini pia tuna mafundisho mazuri ya neno la Mungu ya watu kutambua kusudi lao na kulitumikia kusudi lao, na kusudi lao kuweza kukufaidisha wewe na kukusimamisha. Na hilo ndio sababu ya wewe Mungu amekuleta. Hajakuleta duniani kuteseka, kukata tamaa. Zaidi ya yote, kuanzia saa 8 mchana siku ya Jumapili, tukiwa na Rose Muhando, tukiwa na Ambwene Mwasongwe, tukiwa na Masanja Mkandamizaji na watu wengine wengi sana hapa Kebis, siku ya Jumapili, usikose.
Na imani pia MC Pilipili ni mtu ambaye pia anaheshimu pia imani za baadhi ya watu wengine, watu mashuhuri, watu kama wakina labda let's say watu kama Diamond Platnumz, wakina Harmonize, wakina Alikiba. Tuliona pia Masanja Mkandamizaji kwenye sherehe ya mwaka mmoja pale kanisani kwake alialika baadhi ya watu mashuhuri. Tulimwona Shilole pia aliweza kufika pale. Kitu gani ambacho kimefanya MC Pilipili ashindwe kwa invite watu maarufu kama ambao pia nimewataja, tutubezi zaidi watu ambao pia wanaimba nyimbo za Injili, kwa maana kwamba Rose Muhando umemtaja, Masanja Mkandamizaji mwenyewe na baadhi ya wengi ambao pia umejaribu kuwataja. Vipi hawa wengine ambao pia nimejaribu mimi kuwataja kwako?
Kwa sababu kwenye kuperform yani hawa ambao nimewataja kwenye kuperform, lakini watu watakao shiriki wengi kwenye kamati wameshakaa na wameandaa utaratibu mzuri sana kuhakikisha kwamba wanafika katika kwa management ya Harmonize kuweza kumpelekea kadi pia za mwaliko na wasanii wengine, kwa sababu mimi nimekuwa msanii kwa muda na ni kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yangu na kitaendelea. Yaani ule UMC wa taifa bado unaendelea, stand up comedy bado inaendelea. Kwa hiyo na nafasi nzuri sana ya kualika wasanii tofauti tofauti. Lakini hii ni ibada. Umeona, hii ni ibada, na ndio maana nachukua hata nafasi hii wasanii wengi ambao wanatusikiliza ambao labda hawatopata kadi za mialiko kuweza kuhakikisha kwamba wanafika siku hiyo, kwa sababu itakuwa ni siku kubwa, ni siku nzuri na ni siku ya baraka na siku ambayo itainua mioyo ya watu. Yeah.
Tunamjibu vipi huyu ambaye pia anajaribu kumwataki vibaya kwenye mitandao ya kijamii MC Pilipili? Anasema kwamba huyu bwana labda ni muhuni, analeta janja janja tu ya kutaka kupiga hela za waumini. Tunamjibu vipi?
Hela nzuri ipo kwenye UMC, kwenye comedy ndio hela nzuri ipo huku. Ndio maana huku kwingine ni watu wachache wanafanya. Kwa hiyo watu wengi wanasema, mimi nafikiri yule mtu ambaye anasema huyu Pipi anataka kupiga hela,
Anataka wei na nini?
yeye apige hela. Umeona yani? Yani anasema Pipi anataka kupiga hela. Wewe anzisha hapo kwenye nani, piga hela.
Umeona kama napiga hela. Sisi mara nyingi, yani huu ni wito, ni kitu ambacho nimekuwa hivi mimi toka mwaka 2003, 2004. Nimekuwa nasimama na kuhubiri toka mwaka 2001 nikiwa form 1 pale Dodoma Sekondari. 2002, yani kote kuna nahubiri, nafundisha, nasimamia watu, nagusa, na watu wanapona, watu wanainuka, watu wanasimama na vitu vingine vingi sana. Kwa hivyo kwa mimi kwa this time ninaona tu is the right time kwa ajili ya kufanya hiyo kazi ya Mungu, na sio kitu ambacho kimeibuka ghafla. Hapana, ni kitu ambacho kipo, ni kitu ambacho kilikuwepo, na ni kitu ambacho mimi I've grown up with, isipokuwa sio kitu ambacho nimekionyesha. Umeona, lakini this time nimeona pengine ndio wakati muafaka wa kutoka na kuonekana. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye anasema Pilipili huyu nafikiri labda ameingia labda hivi, naomba tarehe 8 aje atasikiliza, kwa sababu watu wataonekana kwa matunda yao, yeye atasikiliza. Ataona bwana huyu jamaa sio bwana, basi. I don't know. Umeona, lakini sana sana mtu aje asikilize sauti ya Mungu. Mungu anatumia watu wote. Mungu aliweza kumtumia Mtume Paulo. Biblia inasema Mtume Paulo alikuwa ni muuaji. Achilia mbali kwamba mimi ni msanii au Masanja Mkandamizaji ni msanii. Alimtumia muuaji anaitwa Paulo ambaye alikuwa anaitwa Sauli, na baadaye alikuja kuandika vikundi vingi sana vya Biblia. So mtu yoyote ambaye anaona ya kwamba bwana mimi nafikiri sidhani kama Pilipili, tafadhali mimi naomba saa 8 mchana siku ya Jumapili hii ya tarehe 23 aweze kufika hapa. Nitakuwepo na sindikizo na kutoka Magina Rose Muhando, na Rose Muhando ni mmoja kati ya watu ambao nimetoka nao mbali, kwa ataelezea. Hata Ambwene Mwasongwe nimetoka naye mbali, ataelezea. Masanja Mkandamizaji alkadhalika Bishop nimetoka naye mbali. Mtu kama MC Luvanda ambaye naye pia ni mtumishi wa Mungu nimetoka naye mbali. Mtu kama Steve Wambura, Mchungaji Christopher Matias na waimbaji wengi kwa Betheli kwaya na kwaya nyingine nyingi zitakuwepo. Waimbaji wengine maarufu wengi ambao ni surprise watakuwepo. Wasanii maarufu wengi watakuwepo pia ambao nataka tufanye surprise. Watu au kina Diamond kina nani, nataka tufanye surprise, watu wataona, watafurahi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.